Tenge tayari alete hemu huyo. Eh. Nakusubiria mimi naomba. Msaada. Msaada.
Kimya. Usikatize katize pande hizi hapa, mtulie mwalimu.
Alhamdulillah mwanangu. Mitihani jamani, mitihani Mungu afanyie wepesi wanangu jana zako hawa. Ya Rabbi. Ah. Mawasiliano yangu yote yashakatisha. Alhamdulillah. Hamna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah.
Ah, mdogo wangu boy.
Waniambie mkubwa Kilongo.
Inakuwaje kichanga?
Kama kaa.
Naona ile mkazuzu maskani nini ile.
Ah, si unajua tena mtu wa maskani, mimi niende wapi mwamba?
Mwamba huko natoka ile hai hai sio.
Hai hai.
Ah, Vicento Male naputa na Diaviti Rasta kajipindua Mwarabu.
Ah, Mwarabu gani huyo?
Hapo Mwarabu mmoja malemba malemba chocho kujipindua mwamba, mimi nikatoka naye ile alo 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 nini, mimi nikatoka naye na mtachi huo hapo.
Mama, Mwarabu gani huyo wa Pemba nini?
Umeona? Mwarabu wenyewe mmoja mkojani ile fasta fasta nini mechukua, alafu kula chocho naambia usikatize pande hizi.
Ah, ana kitu chenyewe lili yani.
Umeona sasa? Sasa hichi hapo mdogo wangu, we kisikilizie.
Eh. Au vipi?
Jioni jioni mimi nikija ile unanipa mipango ile yenyewe kazuzu nini?
Shows unajua mwenye mwanangu mwamba, yani umemaliza hapo yani.
Au sio?
Yaani umemaliza au mwenye unaniaminia?
Mani bashie. Wewe tuliacha mdogo wangu sio kaniletea matatizo, ujue mimi hapa sipendi matatizo.
Yoa Kilongo. Ah, asa Kilongo na wewe.
Mimi najikataa hivi.
Usiwaze kamanda.
Ili hapa.
Mida mida show kali. Hii nampelekea mama nanili pale kati pale ule mama Ashura pale, hii anaichukua hii. Afanya ambaye nataka simu muda mrefu hii. Anambia nataka simu. Mama Ashura hapa show kali.
Ah, nyumbani. Vipi humo ndani mbona kimya? Si nilikuwa nilifunga hili mie. Subiri nikaangalie. Kumbe wale mitaani wale wanena mitaani, kumbe kweli. Kila siku nasikia Kirongwe Kirongwe. Leo umepambana na Kirongwiki hasa. Maana mimi ndo ukasikia mtu Mpemba ndo mie nyumbani Pemba. Kwa hakika hasa. Na leo utanitambua kama we Kirongwe. Subiri. Wewe si Kirongwe? Wewe Kirongwe wewe? Tani kafanya nini huyu Kirongwe? Yaani Kirongwe kimetumaliza huyu mwezi konde zote katakimaliza. Mke wangu. Mke wangu. Sasa nikafanya nini? Mke wangu.
Labeka mme wangu.
Saa zote uko nyumbani unafanya nini?
Nina kazi humo ndani vipi, mbona umekasirika?
Hapa kila siku nakwambia ukatoka mlango ufunge.
Lakini mme wangu ndo itabidi tusitoke hapa mtaani kwa sababu ya Kirongo au vipi?
Kirongwe nimemkuta humo lakini amenasa. Lakini katika ile kutaka kumpiga tu alinasuka.
Wewe umekosea, yani ilikuwa uniitemie nimpige yule.
Nimemkosa. Mke wangu mimi pesa nimemkosa, wewe ndiye mzito utafanya nini?
Hey, angenikoma sa.
Ah. Yote tisa chai tayari upo maki na njaa inaniuma mie.
Chai tayari nimeshapika.
Basi kanitengezee.
Haya.
Ah. Kirongo Kirongo, Kirongo mtaani yote anafanya nini? Hata ngoja nipumzike, nimechoka.
Subiri nifunike huu wali wangu. Nikimaliza hapa nikachote maji na safari ya kwenda kwa kwenu. Kama nitaenda kumkuta. Manake na yeye kutwa yuko njiani, hakai kwake. Hapa. Sasa subiri nikachote maji. Hata nikirudi ushakuwa tayari.
Nana leo penoni kwangu kuna usalama lakini.
Ah, fresh tu bibi Ashi, tunajua usalama wa kutosha hapa, upepo tu tunatunga hapa jamani, kani vibaya.
Sio vibaya.
Ah, sasa bibi Ashi wapi tena?
Ah, mimi itabidi niende zangu kisimani kwa sababu nimeishiwa na maji humo ndani.
Hamna shida, safari njema. Mimi nipo hapa nasikilizia sikilizia kidogo ile alafu che.
Haya poa.
Hamna shida.
Watu wote leo washafika kisimani.
Subar kheri mpenzi, waonaje hali yako? Sabahadhiri lazizi, hali yangu kama ya Lakini nguo zenyewe zitakata sitakata. Navaa mwenyewe hizi, nakwenda kufua siku nyingine nikipata maji. Navaa mwenyewe hizi.
Nakwambia kwa kisimani sijui kama kuna maji yapo.
Mwenzangu, yani tugarakieni
Vipi?
Angalia mwenzangu, manake mimi nataka nikafue.
maana kisima kila siku.
Hatari. Nani ataingia kwenye kisima achote maji?
Nitaingia mimi hapo.
Kama si machafu. Maana kisima hiki yani kila siku watu wanachota.
Maji yenyewe kidogo.
Afadhali mwenzangu leo masafi kidogo.
Haya, ingia bishosti utuchotee.
Nasubiri nikae hapa.
Nifungulie kwanza. Mungu wangu.
Taratibu sije ukadondoka. Nani?
Jamani, ndo hamjui yule mwizi ya mtaani?
Kirongwe.
Mwenzangu Kirongo, yani
Usiniambie shoga yangu.
sikaja kujifanya kuiba mkungu wa ndizi mwenzangu.
Kafanyeje? Nguvu.
Yani kana sapo hapo ya, lakini alichonikera mme wangu, kwa nini hakuniita bibi nikaenda kumpiga?
Ah, na wewe una ubavu huo.
Yani mwenzangu angekiona cha moto.
Huyo Kirongwe unamjua au unamsikia tu?
Mwenzangu najua vizuri, lakini ala
Ndo hapo sasa.
Sasa
hanitishi.
lakini hivyo tufanye ni haraka, manake nimeacha kijungu changu huko, wakati natoka nimemwacha njiani.
We remba tu ukienda kishabebwa huko.
Na mimi mwenzangu shoga yangu nimeacha nguo zangu nje tena, nataka nikafue.
Tufanye ni haraka basi.
Lakini unajaza sana.
Atabeba yeye ili mimi nilikuwa hadi siliwezi, atabeba yeye. Tuwahi mwenzangu, manake Kirongwe ninavyomjua.
Haya mama.
Twende tu.
Alhamdulillah. Sasa hivi nikaingia jikoni natoka. Yaani hii kweli kazi. Chakula nimekiacha hapa, nimeenda kuchota maji na kuja hakipo. Hey. Hatari yani hii. Huu mtaa una kazi huu. Lakini wakati naenda kuchota maji nilimuona Kirongwe. Na shaka ndio huyo. Yaani hatari, yani mwenyewe nimechoka mwili mzima. Hata sijui nitafanyaje. Leo ndio kesha nikosesha chakula huko.
Mungu wangu. Nguo zangu mwenyewe nimeanika hapa sasa hivi hazipo. Hebu subiri, itakuwa pengine jirani yangu kaniondoshea. Hodi! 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 Mlango mwenyewe sijui uko wapi. Jamani, nguo zangu mimi nimeanika hapa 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 jamani. Mungu wangu. Na mwenyewe nguo zangu mwenyewe ndo zote hizo kesho kutwa mwenyewe nimeleta angalau kibirthday mwenyewe angalau nivae. Lakini tulipokwenda kisimani kule nimesikia habari ya Kirongwe. Na wasiwasi. Huyu itakuwa ni yetu. Yaani huyu Kirongwe huyu nikimuona huyu nikimkamata, he, atanijua mimi nani. Yaani mwenyewe nguo zangu nimeanika hapa. Hii habari lazima niende kwa Wini nikamwambie. Wini lazima nikamwambie hii habari.
Karibu. Itakuwa kwenu basi.
Hodi.
Karibu nakuja. Besti, karibu mwenzangu pite.
Yaani shoga yangu mimi wako unaringa, nimepiga hodi.
Sijakusikia hapo. Ningekuwa nimekusikia mbona ningekuja mapema.
Hujanisikia wapi? Mbona mimi niko huko nakusikia.
Si unajua tena. Haya, karibu kae. Vipi, kwema huko?
Mwenzangu, hata sio kwema.
Haya, kimetokea nini?
Yaani hapa sasa hivi nasikia joto, unajua joto? Yaani hapa mwenzangu ninasikia joto hilo. He.
Kilichokusibu?
Mwenzangu wewe acha.
Hata niambie.
Unakumbuka tulipoenda kisimani?
Nakumbuka.
Shaima akazungumza kuhusu habari ya Kirongwe. Yaani mama nakwambia nimefua nguo zangu hizo mwenyewe.
Kakufanyaje Kirongwe?
Yaani nimefua, unajua kufua. Yaani nimefua mpaka nguo zote zimeniishia. Nimeenda kuanika mwenyewe.
Ehe.
Sio nakumbuka tumealikwa ile birthday.
Nakumbuka na tena birthday yenyewe kesho basi.
Nikajishaua mwenzangu we. Nikaenda kuvianika.
Kavipanga kimoja kimoja.
Yaani kama ulikuwa mida mida sasa kwenda kuondosha. Kilichotokea shoga yangu. Hamna.
Eh? Unaniambia nini?
Yaani hapa sasa hivi nakwambia. Yaani kama nina pressure sasa hivi. Nikazibu.
Yaani wewe si afadhali nguo shoga yangu utanunua.
Ehe.
Mie hapa si nikwambieni kule kisimani tufanyeni haraka, mmemwacha Kirongwe nje.
Usiniambie naweka.
Yaani hata kofi hazilii shoga yangu.
Ehe.
Alichonifanya sasa.
Sema.
Na kuja zangu huku kuja kupakua shoga na kuta jiko jeupe.
We.
Haki ya Mungu sikutanii mwenzangu.
Lakini huyu mtoto sasa hivi amezidi.
Kazidi tena kazidi, yani too much. Kilichobaki sasa tuondoke hapa mguu mosi mguu pili hadi kwa Shaima.
Ehe.
Kwa Shaima tunaenda kupeleka ripoti kituoni. Upo?
Yaani hapa nakwambia shoga yangu hata kesho hata sijui nivae nguo gani.
Yaani wewe kwa nguo tu usijali.
Mama, naona kama maneno yasiishe.
Lakini
Twenzetu shoga yangu.
basi subiri nikusindikize.
Twenzetu, yani hapa mimi sasa hivi hapa nikimuona huyo, nikimuona twende.
Yaani tukimkuta huko njiani huyo, hey, anacho.
Viatu hata sivai, twenzetu.
Vaa viatu tena.
We mama we twende.
Jamani hii kazi.
Habari za asubuhi. Ero. Nasema umba hamna kupita mtu hapa. Ngoja niangalie ndani. Ni bosi, ni kwamba bosi imeshatoka asubuhi. Imeenda kazini. Kwa hivyo hapa nasema hamna kupita mtu kwa sababu watu wanakuja hapa wanaiba. Ngoja nipumzike bwana. Naona nimechoka. Najua mpaka sasa kila kitu kiko safi. Sasa bora nipumzike kidogo.
Angu malbashi. Chonga ule Masai kajipindua ule umemwona?
Namuona akajipindua kabisa yule.
Mwanae wale amna noma. Wenzetu.
Hey! Sima iko wapi? Naona mnasima la kirungu. Hii ni balaa. Hii ni balaa kabisa. Yaani mpaka mbuzi kaiba. Huyu kijana anaitwa Kironge, wewe ni mwizi sana huyu kijana mitaani. Kaiba simbe, kaiba mbuzi. Yaani nikikamata ile kijana mimi, Akia Mungu nitaikata kichwa kabisa. Akia Mungu nitaikata kichwa kabisa.